Halmashauri ya Wilaya ya Chunya, kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo, tumeshiriki michezo au bonanza la michezo hapa shule ya sekondari ya Chokaa. Kwa kweli tunamshukuru sana mwalimu mkuu ambaye ameandaa bonanza la michezo mbalimbali. Tumekuwa na mchezo wa netiboli, wanafunzi pamoja na wafanyakazi. Tumekuwa na volleyball, walimu pamoja na wanafunzi, lakini tumekuwa na handball na mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa kweli ni pamoja na Mei Mosi, lakini tunashukuru kwa sababu wanafunzi wamepata nafasi nzuri kabisa ya kuendelea na maandalizi ya UMISETA, kwa sababu msimu huu tunaendelea na UMISETA. Kwa hiyo siku hii ya leo wanafunzi walivyojumuika pamoja na walimu wao kwenye bonanza hili ni mojawapo ya kuonyesha vipaji vyao na ubora wao, lakini pia walimu wa michezo kuangalia mapungufu gani ambayo wanafunzi wanayo na kuendelea kuyarekebisha ili wanafunzi wazidi kuwa na ubora. Lakini pia nipende kumpongeza mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Chokaa ambaye akaona ni muhimu kabisa kuungana na walimu wake pamoja na wanafunzi na kuandaa michezo hii, kwa sababu ameonyesha ushirikiano mkubwa, upendo, lakini zaidi sana katika sekta ya michezo ameonyesha kujali na kuona umuhimu wa michezo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Nitoe rai kwa walimu wakuu wengine kama ambavyo mwenzao wamefanya, na wao pia waige mfano huo kuandaa mabonanza katika shule zao kwa ajili ya kuendeleza kukuza vipaji vya watoto wetu, lakini kujumuika pamoja wanafunzi na walimu inaleta furaha, inaleta amani, inaleta upendo, na watoto wetu wanajifunza, wanaona kwamba kumbe michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni mshikamano.
Natoa wito kwa walimu wote na wanafunzi, michezo hii isiwe tu wakati wa UMITASHUMTA au UMISETA. Wanapofanya kila siku, watoto wanakuwa wakakamavu. Kwa hiyo wangekuwa wanasubiria mpaka tukio la UMISETA au UMITASHUMTA, tusingeweza kufanya. Kumbe natoa wito kwa walimu wangu wote wa shule za msingi pamoja na wa sekondari, waendelee hivi hivi, waendelee kufanya michezo kila siku. Watoto wanapopata ile ratiba ya michezo wacheze, ni burudani, inakuza vipaji. Kwa hiyo kupitia hili nadhani tutakuwa tumejifunza, tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Na UMITASHUMTA pamoja na UMISETA inakuja, Chokaa naona itashika namba 1. Kwa hali nilivyoona leo, mambo sio mabaya.
Sisi kama walimu tumeandaa bonanza la michezo ambayo tumeanza toka muda asubuhi. Tumeanza kufanya hiyo michezo ikiwemo netball, volleyball na hivi sasa unaendelea mchezo wa handball. Lengo kubwa la michezo hii au bonanza hili, licha ya maadhimisho ya siku hii ya wafanyakazi, lakini pia kudumisha umoja na ushirikiano baina yetu sisi walimu wa shule ya sekondari Chokaa. Lakini vile vile kwenye hiyo michezo yetu tumeamua kushindana na wanafunzi katika michezo mbalimbali kama jinsi ambavyo nilishaitaja. Tumefanya hivyo kwa lengo la kuwaandaa pia wanafunzi wetu katika maandalizi ya mashindano yao ya UMISETA. Kwa hiyo tumeona kama siku hii ya leo ni vema kushiriki nao ili kuwajengea uwezo hao wanafunzi. Maana tunafahamu sisi kama walimu ni wanamichezo, lakini vile vile wanafunzi wetu ni wanamichezo. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vema kushiriki pamoja nao huku tukiazimisha siku yetu ya wafanyakazi. Rai yangu kwa walimu wa shule zingine ni waombe nao pia wawe wanashiriki katika michezo mbalimbali. Tunaposema kushiriki kwenye michezo mbalimbali haimaanishi siku maalum kama siku hii ya leo. Sisi kama walimu ni wajibu wetu, lakini pia walimu wa shule nyingine hususan katika wilaya yetu ya Chunya wao wanashiriki katika michezo kwa lengo la kujenga afya zao. Maanake tunajua kwamba michezo ni afya. Kwa hiyo Walimu wanaposhiriki katika michezo mbalimbali, kwa hiyo wana uwezo wa kuimarisha afya zao. Lakini vile vile kwa upande wa wanafunzi, anatoa rai kwa wanafunzi wote waipende michezo. Tunajua kwamba michezo ni afya, na wanaposhiriki katika michezo wanakuwa na afya kiakili, kwamba akili zao zinajengeka. Kwa hiyo mtoto ambaye ameshiriki michezo vizuri hawezi akawa ni yule ambaye muda wote analala darasani. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwashauri wanafunzi wangu hasa wa shule ya sekondari Chokaa kushiriki katika michezo mbalimbali ili pia waweze kustawisha akili zao.
Ona tushiriki na michezo tofauti tofauti ikiwemo mchezo wa handball, netball, basket na michezo midogo midogo. Lengo kuu ikiwa ni kujenga afya, lakini pia ni kujenga ukaribu kati ya walimu na wanafunzi, lakini mwisho wa yote michezo ni ajira. La kuambia wanafunzi ni kwamba michezo ina umuhimu sana. Ukiangalia kwamba michezo kwenye inaambatana na taaluma. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anashiriki kwenye michezo naamini hata kitaaluma pia atakuwa ni mzuri pia. Kwa hiyo tunatamani waendelee tu kuwa na chachu ya kushiriki kwenye michezo ili kuweza kuondoa pia yale magonjwa ambayo yangetokea pasipo kufanya mazoezi tofauti tofauti. Lakini ukiachilia hilo, watambue pia thamani ya michezo, kwamba tunavyofahamu michezo na taaluma ni vitu ambavyo tunasema ni mwambata, vinaambatana kwa pamoja.
Pia leo najisikia vizuri sana kushiriki bonanza hili la michezo pamoja na walimu wangu, kwa sababu inatusaidia kwanza kujenga mwili, kuimarisha afya, pamoja na leo nimeweza kuwafahamu baadhi ya walimu ambao hata wafundishi hapa na watu wengine tofauti tofauti waweza kushiriki katika bonanza. Na washauri wanafunzi wangu kushiriki michezo kwa sababu michezo inasaidia kuimarisha mwili, pia michezo ni ajira. Kuna baadhi ya watu kupitia michezo wameajiriwa kama kina watu wakubwa kama kina Messi, kina nani. Sababu tena michezo inasaidia kuonesha kipaji chako.
Walimu wameweza kutupa changamoto mbalimbali kutofautisha na wanafunzi wenzetu, ambapo walimu wameweza pale tunapokosea wanatufundisha, tunajirekebisha ili hata kama tukikutana na wenzetu maadui zetu tunaweza tukashinda mechi. Na michezo ni mizuri kwa sababu inakuchangamsha kiakili na kimwili. Umeona? Alafu kingine, kwa wale ambao wana uhitaji wa kutaka kujua kucheza, zipo sehemu mbalimbali za kuja kujifunza, unaweza ukaenda ukajifunza ukajua kucheza michezo hiyo.
Katika shule yetu ya Chokaa Sekondari, michezo yetu ipo kiwango kizuri, na pia walimu wamekuja kushindana na sisi katika michezo aina mbalimbali, netball, football, volleyball, handball na michezo mingine mbalimbali. Michezo ina faida mbalimbali kwetu. Kwanza ni ajira kwetu, pia inasaidia kujenga afya yetu.
Ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.